Nino, unajua hatujaonana muda mrefu, alafu ukizingatia kichupa kimejaa kwelikweli. So unaonaje leo hata ukatoroka bwenini, Tukaonana tukaenjoy kidogo.
Umenimisi kweli au ndio unanidanganya tena? Maana nyewe wanaume wa siku hizi mimi hata siwaamini.
Sure, yeah, kweli nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi pia, unajua kitambo ko. Usijali kuhusu swala tu la kutoroka bwenini. Mimi nitatoroka na kukuthibitishia kuwa nimekumisi kweli kweli. Naomba basi nikukisi.
Moyo una macho, moyo unaona pia, moyo unaona kule, moyo unaona hapa. Ah, moyo unaona hapa.
Oya Nino, nini hichi mnakifanya? Kumbe akili yangu ilivyokuwa inanituma ilikuwa sahihi kabisa. Uliniambia mwanafunzi mwenzio, mwanafunzi mwenzio ndo mnakisi.
Moyo una macho, moyo unaona pia, moyo unaona kule, moyo unaona hapa. Ah, moyo unaona hapa.
Oya mboy,
Nilimpa moyo kauchana chana.
mimi najua wewe huna kosa mwanangu, ila ujue mimi mtoto wa kiume ujue, ili chozi linalomwagika hapa sio la dadangu wala la mama yangu, ni wa mtoto wa kiume nilolijali. Oh,
Moyo una macho, moyo unaona pia, moyo.
oya Muni, nisamehe sana mwanangu, ile siku nimekukaba pale, nimekupola miwani, nimekupola simu, nimekupola na saa. Huenda yote ni makosa yangu, najutia sana kwa kile nilichokifanya, lakini anyway, najua miwani unayo. Jua mimi nitaka nikauze tambo ujue, kwa sababu ya kulipa ada mtoto wangu. Shika mwanangu, shika na isaa yako. Oya mboy, mimi najua wewe umekuja kusoma au vipi? Oya soma mwanangu, pambania ndoto yako, pambania kile kilichokuleta shule, ili mzazi wako asije kujutia kwa nini amekuleta shule. Umekuja kusoma ili baba yako ujue anufaike na kile unachokifanya. Oya, achana na mademu mwanangu, au vipi? Unaweza ukaenda mboy.
Hivi kabila gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi? Yataniua, yataniua, misi yawezi mapenzi yataniua, oh, yataniua, yataniua, misi yawezi mapenzi yataniua.
Yaani hata sijui nianzie wapi, ila naomba tu niongee kwa ufupi. Nisamehe sana mpenzi wangu, nisamehe. Najua umejitoa, najua ulikuwa unafanya kila kitu kwa ajili yangu, najua ulikuwa unapambana kama mzazi wangu. Kwa hiyo nimekosea sana, yaani nimekosea sana. Naomba unisamehe sana kwa hilo, haitotokea tena, sitorudia tena, nisamehe.
Jali mimi, wewe hauna makosa hata mara moja. Makosa yangu mimi ni pale kukulipia ada, kukusomesha. Kwa nini niendelee kukulaumu? Ingalikuwa akili yangu ya kipumbavu ndio imenifanya mimi leo hii kuyaona. Lakini yote na yote hujawaza juu ya moyo wangu mimi, hujawaza ya kile ninachokufanyia, ila ulichowaza na kunisaliti. Kwa nini umenisaliti? Haya ndo malipo ya kile nilichokuwa nakifanya, si ndio? Yaani haya ndo matunda. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Naongea na wewe. Unajua naumia. Nini? Inaniuma ujue. Ila sema yote na yote sio kesi. Shamba nimelilima mwenyewe, nimelipalilia, hatimaye mazao wanakuja kuvuna wengine na kuyala. Sina mengi ya kuzungumza, ila tu nikwambie asante. Neno, ukija kuona huu mguu tena hapa shuleni kwenu, niitie miezi. Utakuja kuniona nikikusumbua tena kwenye maisha yako, kwa sababu naishi kwa kujifunza. Asante.
Kanimaliza kabisa, kanimalizaga. Mama we akwaga na choyo, alinipa mimi shamba lake lote kulima, akanipa na moyo nilimuamini, nikazama mazima. Oh, nikazama mazima. Ah. Hivi kabila gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi? Ataniua, ataniua, mimi siwezi mapenzi, ataniua, ataniua, ataniua.
Hivi yule mzee anaonekana muuniuni, lakini kumbe yuko smart eh? Ameniambia kitu cha msingi sana. Niachane na wanawake na nianze kufuatilia mambo ya masomo. Na hata hivyo nahangaika na wanawake kwa ajili gani wakati nina mpenzi wangu na ananipenda sana? Kwa nini nisibaki na mpenzi wangu mmoja huyo huyo? Anyway, ngoja niende kwa mpenzi wangu.
Kwenye mapenzi aliupiga mwingi,
Shikamoo.
Marahaba.
Mpishi, samahani kwa kukusumbua. Nilikuwa nimekuita hapa nikuombe kitu. Unajua mimi na babangu tumegombana, kuna kitu nimefanya, nimemkosea. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukanisaidie tu kuomba msamaha, ukaniombee msamaha kwa babangu, na kuomba mpishi, niko chini ya miguu yako.
Hivi wewe mimi ulifaanza nikajua kuna jambo nataka kuniambia zuri. Hivi wewe ile siku nilifika kwetu ulinijibu nini? Si ulinijibu chinga mambo ya sarau. Afu leo unakuja kunifuata unaniambia Mubisi naomba ukaniombe. Uliniambia mimi natembea na baba yako. Leo nikienda kuongea na baba yako sitakuwa mpenzi wake. Wewe mtoto. Kwanza nimekuangalia, nimechua kwanza kitu cha kwanza hauna nidhamu. Hata sio kwa wanafunzi wenzako, sio kwa walimu, sio kwa wazazi wako. Kwa hiyo naomba uniache. Mimi hayo masuala ya kwenda kwa baba yako tena sitaki.
Lakini mpishi, naomba tu unisaidie.
Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Niache.
ataniua.
E bwana Godi. E bwana Godi. Godi.
Inakuwaje?
Safi bwana, bwana vipi?
Shwari, unaendeleaje?
Alhamdulillah bwana, harakati vipi?
Mbona siku hizi sikuoni shuleni vipi?
Dah bwana, kule mimi ile shule nimeshahamishwa tayari. Kutokana na kwamba kuna watu walienda kwa wazazi wakapa maneno ambayo sio. Kwamba mimi nimeshakuwa muuni, mimi navuta bange. Kwa hiyo wazazi wakaona da, sio kweli bwana, mtoto wetu kuharibika. Kwa hivyo sasa mimi nimehamishwa kwenye ile shule, mimi sipo.
Ah, kweli. Basi si tupo bana na shule yetu.
Sawa, asante bwana. Hivi ndugu yangu una habari?
Hapana, kwani kuna habari gani?
Si yule mtoto nani yule nani anamuita nani Samira? Alivyokuwepo mpumbavu eti kajinyonga kisa mapenzi.
Je, unajua sasa hivi mimi sikuelewi kabisa. Unakuwa uko bize, hata muda wa kuwa na mimi hauna, na hata isitoshe kengele pia ikigongwa, wewe ni mtu wa kuwa bize, eh? Kwa nini unafanya hivyo mpenzi wangu?
Baby, unajua sasa hivi niko busy sana. Alafu ukizingatia nipo kwenye kipindi cha mitihani. So ndo maana nakuwa nakosa muda wa kuwa na wewe.
Babe, huwezi ukaniambia uko bize. Mbona kipindi chote ukuwa hivi, eh? Leo unaniambia uko bize? Mbona siku yote tulikuwa tunafanya mtihani, tupo kwenye kipindi cha mtihani na kila kitu kinaenda sawa. Yaani sikuelewi. Shida nini? Au nakosea? Niambie sehemu ninapokosea basi nikuombe msamaha.
Kajinyonga Samira huyo huyo akishua?
Huyu Samira kajinyonga kisa mapenzi.
Wewe habari umetoa wapi lakini?
Hizo taarifa wewe, mimi na kakake Samira si unajua sisi ni hivi marafiki. Kwa hiyo zile habari ndo nimepata pale.
Na katika kifo chake labda hajaacha barua, maelezo yote kuhusu kwa nini amejinyonga?
Sina uhakika kutokana na mimi mwenyewe si nimepewa maelezo na kaka yake. Sasa sijajua kama kaacha barua au la, lakini kutokana na yeye mwenyewe si unasoma pale pale. Wewe ukifika pale maelezo yote bwana wewe unanichelewesha bwana, bwana poa basi.
Basi sawa.
Haina shida ndugu yangu.
Poa basi.
Poa poa.
Hivi kweli Samira huyu huyu amefariki? Na amefariki kisa mapenzi? Inawezekana mimi ndo sababu ama inakuwaje? Mtoto wa watu alikuwa ananipenda sana na sikuweza kumsikiliza kwa chochote kile ambacho alikuwa anakizungumza. Leo hii amefariki na kwa sababu ya mapenzi. Inawezekana mimi ndo nikawa nahusika, si ndio? Inawezekana mimi ndo nikawa nahusika. Ila sawa, nitajua kuhusu hilo, ngoja nikafuatilie vizuri.
Duniani hatupo wenyewe, mimi nawe tupo wengi. Mabara na bahari, nyumba na mapori, na sio moja sayari. Na kama unavyoona wengi wa madhehebu.
Kibonge mwanangu, nimekuita hapa ujue wewe ni kama mwanangu. Kwa mimi nimekaa nimefikiria kama mtu mzima. Nikaona huyu mtu anajiita Fano anataka kutuponsa. Anasema kwamba tupigane. Hivi mfano nikakupiga. Hata ile siku tu nilikupiga peti moja tu chali.
Naomba tena ukae kimya. Hivi kwa nini unakupiga unadondoka chini mara umekufa umezimia? Hivi kwa nini mimi nisio nakupiga wewe afu wewe ndio unipige mimi? Kwa nini?
Sawa mwanangu wewe. Mimi kama msasi wako nimekuja hapa kukuomba msamaha, tusameheane haya mambo ya kupigana yaise. Hivi mfano sasa ndio hapo umesema unanipiga heti mimi nakufa. Watoto wangu utaambia nini? Kwa mwanangu mimi ninakuomba haya maswala yaise.
Oh. Kwa unaona zile mbwembwe zote au nimempiga kichwa kimoja chali. Naona leo zinaelekea mwisho. Unaweza kuniambia shida ni nini?
Sasa mimi ni mtu mzima. Kwa mtu mzima muda mwingine anakaa anafikiria, anaona hivi vitu ni vya kichinga. Kwa mimi nimekaa nikaona hivi vitu vya kupigana ni vitu vya kichinga.
Nimeona ngoja niche nikwambie mwanangu haya mambo yaise. Hata mimi watoto wangu wananisanga ile siku nilikupiga heti wananiuliza mama, ungemuoa huyu binti ungefanyaje? Kwa nimeona niche nikwambie mwanangu nisamehe.
Unanifurahisha. Kwa hiyo umesalenda mwanangu. Mchezo uwezi kabisa. Ulivyoniona na silali usiku kusha na kesha napiga push up. Ukaona atakumaliza, si ndio? Sasa sikia. Nimekusamehe kuanzia leo ni marafiki, ila sitaki mazoea. Sijui ukiniona uniite, sitaki habari hizo. Yaani ni mikazo tu. Kwa unaweza ukapotea.
Sawa mwanangu, asante kwa kunisamehe.
Changamka, potea. Unaweza kunizaa mtoto kama mimi wewe.
Moyo una macho, moyo unaona pia, moyo unaona kule, moyo unaona hapa. Ah, moyo unaona hapa. Nilimpa moyo kauchana chana, kaushika moyo kaugaragaza, kaukamata moyo kauchana chana. Ah, kauchana chana.
Tunaimba wote.
Yale yote mabaya uliyonitendea umeyasahau, utu wangu thamani na upendo kaupuuzia. Pesa mali zinatafutwa, pesa mali zinatafutwa,